Sheria hizo zitakazoanza kufanya kazi hapo kesho si kwa wenye matatu pekee, bali pia kwa waendeshaji wote wa magari ya kibinafsi, waendeshaji pikipiki na kila mmoja anayetumia barabara.
According to the law, overlapping is going to be very expensive. So that impatience, then you have to pay heavily for it. And as you've heard from the police department, everyone will have to obey the law.
Kufuatia kutekelezwa kwa sheria hizi mpya, idara ya polisi wa trafiki imeunganishwa na polisi wa kawaida, ambapo polisi wote wataruhusiwa kisheria kuzitekeleza sheria hizi, na kwa wale wanaovunja sheria kwa kuzua ghasia wamepewa onyo kali. Miongoni mwa sheria hizo mpya ni makosa kuendesha au kubebwa kwenye pikipiki bila kuvaa kofia na jaketi maalum lenye kutoa mwangaza. Vilevile ni abiria mmoja pekee ataruhusiwa kubebwa kwa pikipiki. Iwapo mtu atavunja sheria hii, basi atatakiwa kutoa faini isiyozidi shilingi 10,000 au apewe kifungo cha mwaka mmoja gerezani. Yeyote atakayepatikana akiendesha gari akiwa mlevi atatozwa faini ya shilingi nusu milioni au afungwe miaka 10 gerezani. Vilevile, katika sheria hizo za barabarani, mtu hataruhusiwa kupitia kwenye vituo vya mafuta kuepuka msongamano, na iwapo atakamatwa atatozwa faini ya shilingi 30,000 au apewe kifungo kisichopungua miezi 3 gerezani. Kwa yeyote atakayeendesha gari kando ya barabara atalazimika kulipa faini ya shilingi 30,000 au afungwe kwa muda usiozidi miezi 3 au yote mawili. Kulingana na Wizara ya Uchukuzi, sheria hizi mpya zinanuia kuleta nidhamu barabarani na kupunguza idadi ya Wakenya wanaopoteza maisha yao kutokana na ajali. Victor Wetende, Citizen Nipashe.